الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na sehemu ya pili ya muhadhara wetu ambao tuliuanza jana kwa lengo la kujibu na kufafanua baadhi ya mambo ambayo tunaitakidi kuwa ni uongo, hayana ukweli wowote, yaliyoelezwa na kiongozi wa au mmoja wa viongozi wa Jamaat Ansar Sunna Bwana Salim Abdurrahim Barahiani katika muhadhara wake aliotoa siku za hivi karibuni alipokuwa katika ziara ya Mombasa huko Kenya. Bwana huyu kama tulivyoeleza jana kwamba alifilisika na amefilisika kwa upande wa hoja, na kufilisika kwake kuko wazi kwa sababu lile alilokuwa akilitamani liwe halikuweza kuwa, bali ikawa dhidi yake kwa kiasi kikubwa sana. Yeye hakutamani kuiona Daawah Salafiyyah ikiwa katika hali hii ilivyo leo, na marakizi zake, walinganizi wake na wafuasi kwa ujumla. Yeye hakutaka ile jambo hili liwe, na ndio maana mapema kabisa alivaa njuga kama wanavyosema Waswahili, akajitosa katika uwanja wa mapambano ili kupambana dhidi ya Daawah Salafiyyah, huku akiipaka matope kwa jina la kwamba ni salafia jadida, ni watu wenye fikra potofu, ni kikundi kibaya kiovu, wanawachuoni wake waovu. Akajaribu kutumia mbinu mbalimbali katika kuipaka matope Daawah Salafiyyah na maulama wake ambao ni maulama wa ahli sunnah wal jamaa, kadhalika maduati wa salafia, kwa kupitia mihadhara yake katika misikiti yake na sehemu mbalimbali, bali wakatumia redio kama vile redio Imani katika kurusha mambo mbalimbali ambayo alikuwa akiyazungumza ya uongo na batil na dhulma dhidi ya Waislamu ambao wamekhalifiana naye katika baadhi ya mambo. Huyu bwana alifanya mbinu hizo, lakini walillahi alhamdu, kila anapochafua anajichafua yeye mwenyewe, ule uchafu unamrudia yeye. Kila anapojaribu kuzuia, basi ndivyo watu wanavyozidi kumkimbia mpaka hali ikawa katika hali hii. Yule bwana hakuishia hapo, ikawa pia anafanya bidii kuhakikisha kwamba sisi hatupati sehemu za kusema, hatusikiki, na aseme yeye tu asikike. Kwa hiyo amekwenda mbio katika kuzuia vituo vyake na visivyokuwa vyake, ili sisi tusipate nafasi ya kuzungumza, kuelezea ule uhalisia ukoje. Akaandika barua nyingi sana kwenye vituo vyake kutuzuia na kudai kwamba sisi tumekuja na madhehebu mpya, na barua hizo sisi tuko nazo leo, sio siku yake ya kuzionyesha, lakini ameeleza wazi kwamba sisi tumekuja na madhehebu mpya ambayo sio ile madhehebu waliokuwa nayo wao. Haya ameyazungumza dhahiri shahid na kwa maandishi, ushahidi tuko nao. Kwa Kwa hiyo maduati wengi tu kila anayemuona kwamba huyu ana mwelekeo wa kuunga mkono dawa salafia aliandikiwa barua na kutahadharishwa kwenye vituo mbalimbali. Na jambo hili likaleta fatwa kubwa, kwa sababu watu wataka kujua ukweli, kwani kuna nini, imekuwaje. Basi kile walipotaka kujua wakifafanuliwa, watu wanaelewa. Leo hii dawa salafia imefika mahali ambapo dawa ya Ansar Sunna haijafika kwa miaka mingi ambayo wao wametangulia. Marakiz za Ahli Sunna wal Jamaa za Salafia ziko katika mahali ambapo hakuna marakiz za Jamaa ya Ansar Sunna, na kama zipo basi utakuta ni misikiti imejengwa na baadhi ya mashirika ya Kiislamu yaliyokuja wakati ule wakakabidhiwa wao, lakini pia hakuna harakati zozote, pengine wala haiswaliwi misikiti hiyo. Umeshindwa kuiendesha misikiti, na mingine ikachukuliwa na makurafi na watu wengineo wanaendesha shughuli zao, na mingine misikiti mingine ikawa ni sehemu za kulala mbuzi, zimeota majani na basi imebaki namna hiyo. Na haya pia tuna ushahidi nayo, si kwa kusikia kwamba ni habari, kwa kuona na watu wenyewe wanafahamu. Pamoja na hali hiyo, pia alikwenda mbio kutaka kuichukua baadhi ya misikiti, ikiwemo msikiti huu, akidai kwamba ni wake, akiwa hana uthibitisho wowote, na yeye akijua kwamba anafanya dhulma juu ya hilo. Lakini walillahi alhamdu, Allah kanusuru, ikawa hasara imerudi kwake, pamoja na kwamba uongo aliokuwa nao ikawa anaeleza uongo kwa watu kwamba yeye ameshinda na msikiti huu watauchukua, kwa hiyo hapa watahamisha, watafanya kituo chao. Tayari alikuwa ashapanga njama hizo, kumbe alikuwa wakiwadanganya wale watu wake. Sisi tulikaa kimya kwa sababu tunajua kwamba muongo mwisho wake ni mtu muongo mwisho wake ni kutahayari na kuona haya. Sasa mimi sitaki kuzungumza mambo haya ambayo ukiyatazama hayana mwelekeo wa kielimu zaidi, lakini nilikuwa nataka kuelezea tu uadui ambao yeye alikuwa akiufanya ili kuthibitisha kwamba sisi si wenzake. Sasa hivi sasa kuna sura inajitokeza. Kwa mfano, baada ya sisi kuamua kuswali Eid katika pale mjini katika viwanja vya Usagara, ili jambo lilimpa hofu sana. Mwaka jana ni Eid al-Fitri, Eid al-Hajj. Katika maneno aliyozungumza alikuwa akilalamika kwamba sisi ni kitu kimoja, itakuwaje watu wamoja tena waswali Eid mbili? Yani analeta sura kama kwamba sisi ni wamoja. Kaona kama vile amesahau kule nyuma alipokuwa akizungumza kwamba hili ni dhehebu jipya. Sasa mbona azungumza hivi? Labda shekhe pengine akasahau, huyu ana matatizo sasa hivi yamemwingia kusahau sahau, haelewi. Lakini nikaona hapana, si kwamba asahau, huyu ni tabia yake kusema uongo. Aliweza kusema hivi, kesho akasema vile. Sasa kauli hii ameikariri tena katika muhadhara wake huo aliozungumza kule Mombasa, sijui ni Spark, sijui ni wapi, lakini ametoa muhadhara katika mambo yote ilikuwa anapozunguka anarudi akisema kwamba sisi ni watu wamoja, leo tuelekezeana mikuki na mishale wenyewe kwa wenyewe. Yule adui wetu mkubwa kama Shia ameachwa, tumemwacha kabisa. Leo sisi wenyewe kwa wenyewe sote ahlu sunnah wal jamaa, ala alkitabi was sunna ala fahmi salaf salih. Hiki kipande audio hii imeenea kila mahali leo katika ulimwengu. Anakiri kwamba sisi na yeye ni alkitabu was sunna ala fahmi salaf salih. Mimi ndio nikapata na mshangao sasa. Huyu mtu aelewa, anajua anachokisema, au ni katika kule kuchanganyikiwa kwake baada ya kuona dawa sasa inakwenda katika mwendo ambao yeye hawezi tena kuudiriki. Lakini nikaona kwamba hizi ni lugha za ghururi anataka kuzitumia kama tumuonee huruma hivi, kama masala sasa basi njoo tukae tuzungumze. Na ndio maana akasema kutafutwe njia ya usuluhishi, tukae. Anasema lakini sasa hawa kukaa hawataki, kwa sababu hawa ukiwaambia tukae pamoja, kwamba la yanbaghi aljulus ma'a almubtadi'a, kasema al-Imam al-Barbahari.
Sasa sema Imamu al-Barbahari jamani kaandika hiki kitabu miaka 300 baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kazungumza watu wa bidaa gani hao sasa? Ndio sisi kwani? Kwa hiyo amejenga mazingira kwamba hata tukiambiwa sisi tukae hatutakubali kwa sababu tuna maneno kama hayo. Kwa hiyo nikitazama kana kwamba anatafuta njia za kuturudisha tukae katika meza moja na kuwabembeleza watu wapate huruma, pengine watu watakuja, bwana kaeni nyinyi kitu kimoja. Lakini ile siku za nyuma alizungumza akasema kwamba hili ni kundi jipya, hawa wameleta madhehebu mpya, na akafanya uadui mkubwa sana. Sasa haya mimi nitakuja kueleza mara nyingine, si lazima uwe katika mfululizo huu, lakini leo nitaka kuendeleza yale ya jana pale niliposimama kwamba tofauti yetu sisi na Jamaatu Ansaru Sunna iko wapi? Hilo ndio jambo la msingi. Jana nilitaja baadhi ya vipengele kwamba Jamaatu Ansaru Sunna na sisi tuko tofauti, na tofauti zetu ni za msingi, sio kwamba ni vitu tu vimebuniwa buniwa, la, kuna tofauti za msingi zinazotofautisha sisi na wao, pamoja na kwamba kuna baadhi ya vitu vinatukusanya, kuna vitu vinatuunganisha sisi. Nikatoa mfano kama vile ambavyo sisi na masufi mathalan, ambao maarufu watu wanaita makhurafi, hawa wametutangulia sisi katika kuleta kuja na Uislamu na kuenzi Uislamu katika miji hii. Sisi na wao, sisi masalafi, hawa Ansaru Sunna, pamoja wote tulikuwa pamoja na hawa mashekhe wa kisufi. Kwa hapa Tanga, kama utakuwa Shamsia utakuwa Zaharau au utakuwa Ma'wa au vile vijimadrasa vidogo vidogo Dandarawia nini nini huku mtaani basi. Lakini ala kulli hali watu wa kwenye hizo, watu walipokwenda kusoma, watu walipofuatilia wakaona kwamba haya hayana ushahidi, lakini kuna vitu sisi na wao tunafikiana navyo, tunafikiana nao, tunafikiana kwenye vitu hivi, isipokuwa kuna tofauti kubwa ambazo zinatofautisha. Kwa hiyo mtu hawezi kusema lakini sasa na nyinyi Qur'ani yetu si ndio hiyo hiyo, Sunna ndio hiyo hiyo, hadithi Sahih Bukhari ndio hizo hizo, Fathul Bari ndio hizo hizo, Bulughul Maram ndio hizo hizo. Sufi hana nafasi ya kuzungumza maneno haya kwa sababu tuna tofauti kubwa sisi. Kweli Bulughul Maram ndio hizo hizo, Riyadhus Salihin ndio hizo hizo, zinazosomwa Tamta, zinazosomwa Zaharau, zinazosomwa Ansari huko na vio vyao, na hata tunazosoma sisi ndio hiyo hiyo Riyadhus Salihin, ndio hiyo Sahih Bukhari. Lakini hili halimaanishi kwamba hakuna tofauti nyingine zinazotugawa. Sasa kutumia usulubu huu kwamba eti kwa sababu kuna vitabu tunatumia kwa pamoja, kwa hivyo jambo letu ni moja, si msingi wa sawa sawa, si hoja ya sawa sawa. Sisi tukaona kwamba miongoni mwa vitu vinavyotugawa vinatofautisha Jamaatu Ansaru Sunna, moja katika mambo waliokuwa nayo ni kwamba hii ni jamaa iliyoathirika kifikra na kimwenendo na kundi la Ikhwanu almuslimin. Kweli aqida tahawiyya ndio hii, al-aqida alwasitiyya ndio hii, kitabu tauhidi ndio hiki hiki, kashfu shubuhati ndio hii, na vitabu vinginevyo, vitaji vitabu vyote ndio hivi hivi. Tafsiri ya Qur'ani Ibn Kathir ndio hii, ya Saadi ndio hii. Lakini hawa Ansaru Sunna, nazungumzia jamaa, simzungumzii Salim Barahiyan wala sizungumzii Ansari Muslim Center, nazungumzia jamaa Ansaru Sunna bil umum, na wao pia kwa namna fulani wataingia kama tutakavyoona. Lakini wao wana fikra za Ikhwanul Muslimin na mwenendo wa da'wa yao umejengwa juu ya msingi wa Ikhwanul Muslimin.
Jana sikuzungumza, lakini leo nataka nizungumze kidogo. Kwa nini nasema hivi? Asili Jamaatu Ansar Sunna Al-Muhammadiyya ilipoanza kule Masri na harakati zake, ilikuwa imeshikwa na maulama wa ahli sunna wal jamaa masalaf. Hili nilitaja kidogo jana, ilikuwa ni mwaka 1926 kama sijasahau. Kina Sheikh Muhammad Hamid Al-Faqi, Khalil Harras, Abdurazak Hamza na wengineo, kina Sheikh Ahmed Shakir na wengineo. Hao ni wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa, na walikuwa wana juhudi kubwa ya kielimu kuhakiki vitabu na kuvichapisha vitabu vya ilmu, kupiga vita bid'a na shirkiyat, vitabu vya Imamu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim. Wao ndio watu wa mwanzo mwanzo kuvihakiki vitabu hivi na kuvieneza katika jamii. Na wao ni watu walisoma, baadhi yao walisoma Jamia al-Azhar, jamia wakati huo. Ikaleta athari kubwa katika mujtama wa Misri, kwa sababu manhaji yao walikuwa wanakwenda nao ni kiilmu, kuhakiki vitabu na kufufua turathi za Ahli Sunnah wal Jamaa. Mwaka 1928 Hassan al-Banna na wenzake wakaanzisha Jamaatul Ikhwan al-Muslimin. Hii ikawa ni tofauti kabisa na jamaa ya Ansar Sunna. Wao mrengo wao ukawa tofauti, wakaona kwamba tusibaguane, tuchukuane sote, nattafiqu fima ittafaqna alayhi au nataawanu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fima ikhtalafna fihi, tutasaidiana kwa yale ambayo tumeafikiana na tutapeana udhuru kwa yale tulitofautiana. Huu ndio msingi aliojenga Hassan al-Banna, akaenda nao huu, lakini lengo lao kubwa ilikuwa ni kuchukua madaraka, kama wanavyosema kwamba kurudisha khilafa, na wakafanya majaribio mbalimbali ya kutaka kupindua serikali ya Misri, lakini karibu yote yalifeli mpaka mwaka 1949 alipouawa Hassan al-Banna kwa sababu ya wafuasi wa mtu fulani walilipiza kisasi baada ya kiongozi wao kuuawa, wakamuua naye Hassan al-Banna. Uongozi ukachukuliwa na watu wengine. Kipindi hicho Sayyid Qutb miaka mingi kwa Spain, akaja katika nchi ya Misri, akawa ni mwandishi katika baadhi ya magazeti, akajiunga na jamaa ya Ikhwan Muslimin. Yeye akaja na fikra sasa, ndio katika jamaa ya Ikhwan Muslimin ikagawanyika katika makundi makuu mawili. Kuna fikra bannawiya na kuna fikra ya kutbia. Fikra ya bannawiya imelenga zaidi katika upande wa tasawuf, makhurafi, mashia na wengineo wote wanaingia na kumuunga mkono Hassan al-Banna. Na katika wao kuna ambao wamebeba fikra za Qutbi. Sayyid Qutbi sasa amebeba fikra za kikhawarij, na haya yanapatikana kwenye vitabu vyake vingi alivyoviandika, kama Fi Dhilali al-Qur'an, ukiisoma ni ukhawarij kutoka mwanzo mpaka mwisho. Limadha a'damuni, al-adala al-ijtimaiya na vinginevyo. Ndio nikaamua hapa kidogo kuja na kitabu kimoja nilikuwa nacho siku nyingi, miaka mingi, zaidi ya miaka 20 iliyopita nyuma, kinaitwa Aulawiyatul Harakati al-Islamiyyah fi al-Marhalati al-Qadima. Hiki ni kitabu cha Dr. Yusuf al-Qaradawi, na huyu ni mmoja katika wana wa Ikhwan al-Muslimin. Kwenye kitabu hiki ukurasa 110 yeye anaeleza haya ili kuthibitisha kwamba Sayyid Qutb alikuwa na fikra za kikhawarij. Anasema hivi: fi hadhihi almarhalati ظهرت كتب الشهيد سيد قطب التي تمثل المرحلة الأخيرة من تفكيره. Katika kipindi hiki vimedhihiri vitabu vya shahidi, asema kwa itlaq na hali ya kuwa la yuqalu fulanu shahidi. Bukhari asema babun la yuqalu fulanu shahidi, huu ni mlango, haifai kusema kwamba fulanu shahidi ila kwa nas, lakini anasema shahidi Sayyid Qutb, vitabu ambavyo vinamathili kipindi cha mwisho katika fikra zake. Anasema walati tandahu bitakfiri almujtama, vitabu ambavyo vinafufurika kukufurisha mujtama. Yani katika vitabu vyake hivyo kuna fufurika ndani yake kukufurisha jamii, kwamba hii jamii ni jamii ya kikafiri, kwenye vitabu vya Sayyid Qutb.
Wa ta'jili ad-da'wa ila an-nizam al-islami, na kuichelewesha da'wa mpaka kupatikana mfumo wa Kiislamu. Hakuna masala kulinga tauhidi kadha kuswali mpaka dola isimame. Wasukhriyati bi fikra tajdid al-fiqh wa tatwiri, na kufanya sukhuria, kucheza shere, fikra ya kuitazama upya na kuifanya upya fiqhi na kuiendeleza. Wa ihyai al-ijtihad, na kuhuisha ijtihadi. Watad'u ila al-uzla ash-shu'uriyya 'an al-mujtama, na vitabu hivi vinalingania kwenye kujitenga kihisia, kuuacha mujtama. Wa qat'i al-alaqati ma'a al-akharin, na kukata mafungamano pamoja na wengine. Haifai kumsalimia fulani kule kafir, hakuna kula nyama zao, hakuna kitu kadha. Hivi ndio vitabu vya Sayyid Qutb. Anaendelea anasema, wa i'lani al-jihad al-hujumi ala an-nas kafa, na kutangaza jihadi ya kimashambulizi kwa watu wote, uwa, chinja, piga wote wa makufara. Vitabu vya Sayyid Qutb. Walistikhfafi biduati at-tasamuhi walmuruna, na kuwadharau wale maduati wanaolingana kusameheana na kufanya muruna, ni kwamba kuna baadhi ya mambo tunaweza tukenda hivi tukafanya hivi. Yeye hataki habari hizo, ni hapo kukata. Vitabu vya Sayyid Qutb. Waramihim bisadhajati walhazimati an-nafsiyya amama al-hadarati al-gharbiyya, mpaka mwisho wa maelezo yake. Sasa fikra hizi zimekuwa ni mudaa fi kutubi Sayyid Qutb, hasa hasa vitabu vyake vya mwisho. Kwa hiyo tunaweza kusema washahida shahidun min ahliha, hapa tutapata min ahlihi. Huyu ni Sayyid, huyu ni Yusuf al-Qaradawi daktari. Sasa Sayyid Qutb aliweza kuwapika wa Misri. Kwa hiyo wafuasi wengi waliokuwa wana madhahiri za sunna wakajikuta wamemkubali Sayyid Qutb. Mwaka 54 wakaingia kwenye mapambano ya serikali, wakataka kuipindua serikali. Mapinduzi yakafeli, wakakamatwa akiwemo Sayyid Qutb na wenzake, wengine wakakimbia. Sasa hapa kuna waliokimbia Suria, yani Syria, kuna waliokimbia wakaenda zao Lebanon, wengine walikwenda al-Mamlakatu al-Arabiyya as-Saudiya, wengine wakaingia Sudan, na wengine wakaenda Europe na nchi mbalimbali. Nchi za Kiislamu waliopokea kwa kuwa walikuwa na Waislamu hawa ni watu wazuri, hawajasoma hadi kwa undani matatizo yao nini. Ikawa serikali ya Misri kwa wakati ule ni kali kwa watu hawa. Jamal Abdel Nasser ni mkali, hataki kusikia, yeye anafunga anaua. Mpaka mwaka 66 kama sijasahau, akahukumiwa kunyongwa Sayyid Qutb. Jambo lile likamsha hisia duniani, ikapelekea watu kuvisoma sana vitabu vyake. Ndugu yake Muhammad Qutb alikimbilia Saudi Arabia, akawa anaishi Jeddah, lakini pia nadhani sikumbuki kama aliishi Riyadh, lakini ana athari kubwa katika jamiat. Kwa hiyo walimu wengi waliokuwa wakisomesha kule Misri ambao katika jamaatu Ikhwan Muslimin na hasa kwenye mrengo wa Qutb, Sayyid Qutb, wakahamia Saudi Arabia. Kwa hiyo mwanzoni mwa miaka ya 70 na mpaka 80, mwanzoni mwa 80, hawa mabwana walijijenga kwa kiasi kikubwa sana na kupandikiza fikra za ukutbi katika vyuo vya Ahli Sunnah wal Jamaa, ikiwemo Jamia Islamia, ikiwemo Jamiatul Imam, kiasi ambacho mtu anakwenda kusoma Jamia Islamia Madina, lakini akitoka pale, katika watu wa kwanza anaochukia ni yule mfadhili wake mkubwa anayemsomesha ambaye ni mfalme na dola yake, na si ajabu akatukana na akawakufurisha. Katika watu wakubwa wanaofanyia uadui ni wale walimu wake waliomsomesha. Na kuna watu wakapewa kipaumbele, maana tayari palikuwa pana kizazi kilichotengenezwa kifikra, kama kina Safarul Hawali, kina Salmanul Auda, na katika walioathirika huko Syria na sehemu nyingine kina Muhammad Surur Zain al-Abidin, pamoja kwamba ameishi sana Saudi Arabia, ameishi Imarat na sehemu nyingine. Kadhalika kina Adnan Urur, nikamtaja pia Muhammad al-Arifi katika vijana walikuja baadaye hawa.
Wote hawa waliathirika na fikra za Sayyid Qutb, lakini fikra hizi Sayyid Qutb zikachujwa tena na mtu anaitwa Muhammad Sururi Zain al-Abidin, akazileta katika mwelekeo kama sunna, lakini vitabu vyake ukivisoma vinaelekeza mashambulizi yake kwa watawala wa Saudi Arabia, vinaelekeza mashambulizi kwa mashehe na maulama wakubwa wa Saudi Arabia. Kitabu chake Manhajul Anbiya anawatuhumu dhahiri shahiri kina Sheikh Ibn Baz, kina Ibn Uthaymeen na wengineo kwamba hawa ni watumwa wa Bush kwa sababu ni vibaraka wa wafalme. Na Sheikh Al-Fauzani amemzungumzia kwenye kitabu hiki kinachoitwa Al-Ajibatul Mufida an As'ilati al-Manahij al-Jadida. Sasa hivi kimekuwa kipatikana kila mahali, walhamdulillah. Akamzungumza huyu Muhammad Surur Zain al-Abidin. Kwa hiyo kukapatikana fikra za kiikhwani zenye mrengo wa kikutbi zilizochujwa na Muhammad Sururi. Ndio maana wakawa kunapatikana kundi linaloitwa Qutbiyya as-Sururiyya, al-Qutbiyya, al-Qutbiyun as-Sururiyun. Hawa utaona dawa yao wanalingania kwenye tauhidi, kupinga shirki, makaburi, kadha, bid'a, sunna na madhahiri zao ndevu, nisfu saq, kadha wa kadha. Na waliamua kuipitisha dawa yao kupitia muassasatu au aljumuiyat almuassasatu alkhairiyya, kutengeneza hizi jumuiya za kuchimba visima, kujenga misikiti, kufanya kadha, alafu wanapitisha mambo yao. Sasa kuna baadhi ya taasisi zimefika mpaka huku kwetu. Miongoni mwa hizo ni taasisi ya Muhammad Sururi Zain al-Abidin Al-Muntada al-Islami, ambayo ilikuwa makao makuu, yeye mwenyewe alikuwa akiishi London huko, na wakitoa magazeti yao, majalla zao, na pia vile vile wana mkono Riyadh, wana makao makuu yao Riyadh na sehemu nyinginezo. Lakini mpaka huku Tanzania na Kenya ikawa mawakala wao ni hawa kina Barahiani na kina Abu Hamza. Kwa hiyo angalia chain na fikra ilivyokwenda hivi, imezunguka imekuja mpaka imewazungukia wao, na wao wakaingia katika chain hii. Kwa hiyo nilikuwa nataka kueleza kwamba hizi fikra, huu Ansaru Sunna, maana kusema jamani, Ansaru Sunna imeanza Misri na wale ni masalafi. Ni kweli, ndio maana Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala akalizungumzia kwamba wale walikuwa ni masalafi walioanzisha, lakini si nyinyi. Nyinyi tayari mmekomba mafikra mengi, mkamezeshwa, mkaingiziwa katika vinywa vyenu, akili zenu zikaharibika, mkatoka katika njia sawasawa ya salafia. Sasa kwa hilo tu hatuwezi kuwa kitu kimoja, na ndio maana sasa ukiitazama kwa undani kabisa Jamaatu Ansar Sunna hapa Tanzania, baada ya hizi harakati za kujenga misikiti, kuchimba visima, vituo vya mayatima, kujenga mashule, kupitia hizi taasisi ambazo ukiangalia juu hasa mzizi wake utakuta ni maikhwani wa kikutbia, kisururia, ndio wamekaa pale. Taasisi karibu zote takriban. Serikali ya Saudi Arabia ilikuwa haijawashtukia watu hao. Baada ya kuangalia kwa ndani wakakuta kwamba kumbe chimbuko ni hawa. Wakati ule ilikuwa wakati wa Naif Ibn Abdul Aziz alipogundua ili akatangaza wazi, kwanza vitabu vya Sayyid Qutb ni marufuku katika nchi hii, na ukikutwa wauze vitabu hivyo utakwenda kujieleza. Na akaanza kupambana na jamaa ya Ikhwan Muslimin. Sasa kila siku zinavyozidi kwenda, wakitazama athari za jamaa Ikhwan Muslimin, hasa hao wenye mrengo wa kisururi, wanaona athari zao ni kubwa mpaka katika baadhi ya nchi za Kiarabu. Kuna fatawa kutoka Saudi Arabia kwa hawa vijana kama kina Safarul Hawali, sasa kwa watu wazima, kusema vijana si kama mimi, lakini ukilinganisha na mawali maulama wale ni vijana. Ukiangalia fatawa zao wanazozipeleka katika nchi mbalimbali kama Algeria, Tunisia, Libya, Misri, Syria na sehemu mbalimbali, utakuta ni fikra ambazo hata wao zinaweza kuwaathiri, bali zimewaathiri. Na hawa ndio mashekhe Barahiani katika mihadhara yake ya nyuma anasema Mashekhe wa kijadida kazi yao kuwakandia mashekhe wenzao waliokhalifiana nao, hasa wale mashekhe vijana, akiwakusudia kina Safarul Hawali. Wao walikuwa wakimtetea mfalme. Unaona lugha anazotumia kwamba hawa mashekhe kina Muhammad Amani al-Jami, kina Sheikh Rabia, hawa walikuwa kazi yao wakimtetea mfalme. Lakini kuna mashekhe vijana wanaona tofauti, sio hivyo. Sasa hakutaka kutoboza ile moja kwa moja, lakini anadhihirisha usururi wake, ukutubi wake, uikhwani wake.